Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza, mbunge wa Chumbuni, sasa ulize swali lake. Riki, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Pondeza, mbunge wa Chumbuni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hadi sasa nchi tatu zimefungua ofisi ndogo za ubalozi jijini Dodoma. Nchi hizo ni Uingereza, Ujerumani na China. Hata hivyo, wizara inaendelea kuzishawishi nchi nyingine kufungua ofisi zao hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine, baadhi ya mashirika ya huduma za jamii na maendeleo ya Umoja wa Mataifa yamefungua ofisi zake jijini Dodoma. Mashirika hayo ni pamoja na UNDP, UNICEF, UN Women, WFP, WHO, UNFPA, FAO, IFAD, IOM, UNAID, UNCDF na UNIDO. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Abdul Hafar Idrisa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini ningetamani pia kujua kwa niaba ya muuliza swali, je, ni balozi ngapi ambazo walau zimeshakuwa na viwanja japokuwa hazijafungua ofisi rasmi kuelekea kuwa na ofisi rasmi katika makao makuu ya nchi? Nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, balozi zote nchini zimegawiwa viwanja Dodoma na taasisi zake, na kila ubalozi ulitengewa karibu heka 5 5 kwa ajili ya kuwekeza makazi yake pale.
Haya, asante sana Mheshimiwa Naibu. Mheshimiwa Kunti Majala, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa swali. Mheshimiwa Waziri ametuambia kwamba balozi zote nchini zimepewa viwanja Dodoma. Je, ni changamoto gani kubwa inayosababisha balozi hizi zishindwe kuja kuendeleza viwanja hivyo na kuhamia Dodoma?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, wa Mambo ya Katiba na Sheria, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kunti kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Spika, utaratibu wa kuhamisha makazi ya kibalozi kutoka iliyokuwa makao makuu ya nchi yetu kuja Dodoma ni utaratibu sawa na nchi nyingine zilivyofanya wakati huo. Kwa mfano, sisi tulihama kutoka Bonn kwenda Berlin, lakini tulichukua muda mrefu sana kwa sababu hili ni swala la mipango ya kila nchi kuingia kwenye kujiwekea mpango wa uhamisho ambao unahitaji fedha. Kwa hiyo upo uwezekano kabisa mkubwa wa nchi hizi kudelay kuhamia hapa Dodoma kwa sababu lazima ziingie kwenye mipango yao ya fedha na ziruhusu katika utaratibu wa kawaida balozi zao kuhamishia makao makuu hapa, makazi yake hapa makao makuu. Lakini sambamba na hilo, tukumbuke tu kwamba wakati tunafanya mchakato wa uhamisho, baadhi ya balozi zetu hapa ambazo zinawakilisha nchi zao hapa ndio zilikuwa zinamaliza majengo yao mapya Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo kunakuwa na misukosuko ile ya kimaandalizi kuanza kufikiria upya kuhamia Dodoma. Asante.